Kuwasaidia kumtambua Yesu. Hata leo kinachotufanya tusaidie kumtambua Yesu sio tu kwamba tunasema Christmas. Kitakachomsaidia mtu kumtambua Yesu, ukimpa mtu heri ya Christmas wakati huyo mtu hajasamehewa dhambi, ni kama unamwambia kitu ambacho hakimo ndani ya maisha yake, kwa sababu Biblia inasema heri aliyesamehewa dhambi. Ndio maana siku hii ulimwengu wa roho shetani ameiharibu, na kazi ya shetani ni kuwatawala wote waliodanganywa. Ukisoma Yohana 8 anasema udanganyia ulimwengu wote. Ni siku nzuri, ila inazaa mabaya sana, kwa sababu ulimwengu wa roho imekamatwa na nguvu zingine. Kwa mfano, tunapata rekodi, nilikuwa naongea na nesi mmoja anasema wanapata shida ya kuwapokea wagonjwa wengi sana wanao kwa wenye diarrhea, na hivyo siku hizi za sikukuu kama siku mbili tatu wanakuwa wenye wakati mzito sana, lakini Mungu hakutegemea kwamba roho ya ulafi ikamate sikukuu, lakini alitaka watu wapate chakula. Sasa hii siku ulimwengu wa roho shetani hajataka watu wawe na nia ya Kristo ya kwenda kupata chakula cha neno la Mungu kama hivi tunavyo pata chakula cha neno la Mungu. Wanaanza kuandaa chakula cha mwili mpaka mwisho wanaishia chakula cha mwili. Inafika hatua ambavyo ile nguvu, unajua chakula kinasimamiwa ulimwengu wa roho. Kila kitu tunachokifanya aidha kinasimamiwa na Mungu ulimwengu wa roho au na shetani. Ukisoma Wafilipi 3:18 anasema Mungu wao ni tumbo, waniao mambo ya dunia hii. Kwamba chakula tunachokula ni kizuri, lakini lazima tule kwanza chakula cha kiroho ili kukamilisha chakula cha kimwili. Yesu hawakumsherekea tu ulimwengu wa mwili, walimsherekea na ulimwengu wa roho, kwa sababu walipewa neno kwamba atazaliwa mtoto ambaye jina lake ni Manueli, na assignment yake itakuwa kuwa pamoja na watu. So tunaona kwamba ulimwengu wa roho unahusika na kila kitu kinachotokea. Imagine hii siku kwamba watu ni siku ambayo wanaumizana, hakunialika hivi, ndugu watashindana, kunakuwa na vitu vingi, ulevi, wengine kudanga, kwa sababu ulimwengu wa roho usipotambua kitu unachokifanya, shetani atakudanganya ukifanye isivyo, kwa sababu kazi ya ulimwengu wa roho ni kuwaongoza watu. Ambayo sio ya ni ya shetani, kwa sababu hao watu hawajajua kushiriki sawasawa Krismasi na ulimwengu wa roho, na wasipojua ulimwengu wa roho watakuwa wana ufanye kitu kizuri kuzaa matokeo mabaya. Ndio maana tunasema ulimwengu wa roho ndio chanzo cha mafanikio au matatizo yote. So mtu asiposhika vizuri ulimwengu wa roho atashangaa anaenda wenye jambo zuri linamzalishia jambo baya.
Pengine mtumishi, inaweza kuwa mtu huko aliko anaweza akajiuliza ulimwengu wa roho ni nini?
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana unaosimamiwa na roho. Kwa sababu mwanadamu, mimi hapa unaniona mimi na wewe, ukiniona hivi mwili huu ni karasha tu, lakini kinachofanya nifanye ninachofanya ni roho yangu. Lakini roho huwezi ukaiona, ila iko kama mimi hivi. Kwa ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana ambao unatawala, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendeshwa katika mwili kinatawaliwa kutoka ulimwengu usioonekana, na ni ulimwengu wa utawala ambao Ndio unaamua vifo, unaamua matukio yote, unaamua umaarufu wa mtu, unaamua afya, unaamua chochote kiwe kizuri au kibaya. Ndio maana wakati wa Esau na Yakobo, ulimwengu wa roho wao waliuthamini. Ukisoma Waefeso 1:3 anasema ametubarikia baraka zote ulimwengu wa roho. Leo watu wanatafuta kazi, wanatafuta biashara, wanatafuta wateja. It's good, lakini sio sahihi. Watu wanaofanikiwa hawatafuti tu kazi, wanatafuta baraka na ya kazi. Hawatafuti tu biashara, wanatafuta na baraka ya biashara. Ndio maana Esau alilia Yakobo alipomnyang'anya baraka kwa babake Isaka. Alilia Esau kabisa, ama mtoto mdogo, mtu mzima analia, analilia baraka. Sio kwamba amepokonywa kazi, amepokonywa mashamba, amepokonywa biashara. No, alipokonywa baraka kwa sababu alijua ulimwengu wa roho ndio umebeba baraka, na kama amepokonywa baraka, basi amepokonywa ulimwengu wa roho wa mafanikio yake. Kwa hawezi tena kuendelea kufanikiwa kama ambavyo alikuwa anafanikiwa, hata kama alikuwa na mashamba na mifugo, ameenea kiutajiri, lakini alijua nguvu yake ya utajiri inatoka kwenye baraka. So leo hii watu hawathamini ulimwengu wa roho, wanathamini kusoma sana, kujichanganya kwenye siasa, kufuatia biashara nje na ndani ya nchi, fanya biashara, lakini hivyo vitu havifai. Wale wanaofahamu ulimwengu wa roho wanatafuta waganga wa kienyeji, wanatafuta wachungaji, wanaenda kutafuta baraka ili wanachokifanya kiwe kinafukuziwa na mafanikio. Anasema katika Kumbukumbu la Torati, baraka hizi zitakufuata. Yaani ukishabarikiwa ulimwengu wa roho, fedha hauitafuti, fedha inakutafuta. Ukishabarikiwa ulimwengu wa roho, umaarufu kama wewe ni mwanamuziki au ni mwanasiasa, hautafuti, unakutafuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu baraka inamtafuta mtu ili mfanikishe. So unaona ulimwengu wa roho ni wa muhimu sana, ila hatuja uchambua na hatujaujirisha sana, na hata viongozi wengi wa kiroho hawauinsisti kwamba, kwa mfano, siku hii ilitakiwa iwe ya baraka sana, kwamba watu wamjue Yesu, makanisa yawe yana watu wanatoa sadaka, tena sadaka nzuri ya kwamba sasa wainjilishe, kama ni kwenye TV kama hivi, au ni mtaani mkutano unafanyika, watu wapeleke injili kwamba sasa huyu amezaliwa ni kwa ajili ya kuwaokoa na dhambi, sio kwa ajili tena ya kwamba watu hii siku waitumie katika dhambi. Hapana. So kuna kitu ambacho inatakiwa tujue kwamba nguvu ya ulimwengu wa roho katika shetani ni upofu wa watu. Watu wanapokuwa vipofu, yani wakiwa hawana ufahamu wa nini ambacho kinafanyika nyuma ya pazia, behind the scene, wanadanganywa, kwa sababu shetani anatumia tukio lolote kuangamiza kesho ya mtu, kuhakikisha kesho atakutana na tatizo. Oh, okay, wewe umetumia Christmas inakukutanisha na nundu, umepigwa na chupa. Hayo sio malengo ya mwili, ila ni malengo ya mashetani na malengo ya nguvu za giza, kwamba mtu baada ya Christmas awe ameishiwa, mtu baada ya Christmas amekosana na mke wake, mtu baada ya Christmas ameugua, ameenda kulala, mtu baada ya Christmas amepoteza simu yake ya gharama ya milioni 1. Hayo ni matukio yanaandaliwa ulimwengu wa roho, kama mtu anapelekwa, maana aendaye gizani, mtu asiyefahamu hawezi kuwa huru kuepuka mitego ya shetani. Anasema mkifahamu kweli itawaweka huru. Kwa ukweli ya Mungu ndio inatuweka huru kushindana na kile kitu, maana shetani anapita pale pale kwenye jambo zuri. Hii ni Christmas, hii ni siku ya Bwana, lakini shetani anayazaa ya kwake ya kuzimu, mambo ya kuumiza, mambo ya kuvuruga, mambo ya kufilisi, mambo ya kuachia watu kwenye magonjwa. Kwa ulimwengu wa roho unatawala huu ulimwengu wa mwili na unatawala kupitia matukio ambayo mtu asipojua hawezi kuyastopisha au hawezi kujiamlia. Ni ulimwengu wa roho unaamua. Sawa na kusema, unasema mtu amefariki, alitaka yeye? Hapana, ni ulimwengu wa roho umeamua yeye afariki. So ni kitu ambacho labda alikuwa anajiandaa kuishi, anajenga, anafanyeje, anafanya vitu vingi, lakini ghafla all of a sudden unakuta huyu mtu roho yake imemtoka. Wakati mwingine hata hajaugua sana, wakati mwingine tu alilala usiku, unakuta huyu hayupo. Kwa ulimwengu wa roho ni wa muhimu, hata kama watu wanaignore, wanaudharau, lakini una nguvu au una mamlaka yote ya kuamua maisha ya mtu yaweje. Ndio maana tunamheshimu Mungu kuliko chochote, kuliko watawala, kuliko mtu yeyote, kuliko wazazi, kuliko marafiki. Mungu anakuwa juu. Hata Biblia inasema utangulizeni kwanza ufalme wa Mungu. Kwa nini ufalme wa Mungu? Ni ufalme wa ulimwengu wa roho, yani ulimwengu unaotawala kinachoendelea katika hali ya hii muonekano au hali ya kimwili. So Sasa ukianza kutambua ulimwengu wa roho utakuja kugundua ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana, kwamba hata kitu ambacho nicho nacho, nikiwa na suruali, nikiwa na boxer, nikiwa na nywele, ulimwengu wa roho kile kitu ni moja. Shetani anatumia wachawi kuwafanya watu walogane. Ninaweza nikawa hapa, nimeenda kijijini kwa lengo zuri kabisa kusherehekea Christmas, kumbe mchawi ambaye amekuwa akiona wivu juu ya familia yetu anaweza akachukua nywele, akachukua ukucha au akachukua nguo yote ile na ataniloga tu vizuri. Chochote atakachosemesha ni kansa, ni kupoza, ni kufilisika, kitatokea, kwa sababu ulimwengu wa roho moja ongeza moja sio mbili. Ulimwengu wa roho moja ongeza moja ni moja. Kwa kitu nilicho nacho mimi kikiwa miliki yangu ni mmoja na mimi. Mahali popote pale ulimwengu wa roho wachawi wanaweza wakaita nafsi ya mtu, wakaita afya ya mtu, wakaita uchumi wa mtu, as long wana kitu cha yule mtu. Ndio maana Yesu alisema kuleni mkate uwe mwili wangu, kunyweni damu, kunyweni juisi iwe damu yangu. Kwa nini aliunganisha kwamba mkate unaweza ukawa mwili mmoja na yeye, hata kama hayupo sasa hivi? Wakristo wanashiriki mwili wa Yesu kupitia mkate uliopo huko. Kwa ulimwengu wa roho ni complex, lakini upo hivyo na unafanyika kabisa. So leo hii tunahitaji sana nguvu za kiroho ili kushinda matatizo na kuingia kwenye mafanikio. Ndio maana nimesema chanzo cha mafanikio na matatizo yote ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kwenye matukio makubwa kama haya ya Christmas, shetani anatumia sana kuhakikisha anapanda vitu kwa watoto, anapanda vitu kwa wazazi, anapanda vitu kwa marafiki, anapanda vitu katikati ya ndugu. Ndio maana ndugu kama wanakwenda vijijini ni vizuri sana, lakini wasisahau kusali, kwa sababu anayewatunza ni Mungu. Yaani yale matukio yote mazuri, wema wake haupo. Hakuna wema katika Christmas kama Mungu hatahusishwa. Anasema katika Yohana 15:5, bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa watu wanajisahau, wanachoma mbuzi, watakula nini, lakini wanasahau kwamba shetani akiona hawamuhusishi Mungu anayemsherekea, tayari wako kwenye shida. Kwa watu walitakiwa wawe kwenye sala sana, ndio kura, tembelea watu wahusishe, maana Yesu alizaliwa kwa ajili ya watu, lakini hao watu wajue Yesu anatakiwa kuabudiwa, kuhusishwa na kukabidhiwa hii siku. Hii siku isiendeshwe tu na chakula, hii siku isiendeshwe tu na sherehe ya kwamba oh, nimekutana na shangazi, nimekutana na mdogo, nimekutana na nani. Hii siku inatakiwa iendeshwe na nguvu za Bwana mwenyewe, awe mwanzo na mwisho wa matukio haya ambayo yanaendelea katika sikukuu. So ulimwengu wa roho una uwezo wa kukusanya watu. Kwa mfano, unaona watu wanakusanyika baa, wanakusanyika kwenye mpira, wasijue wamekusanyika na roho fulani. Ukisoma katika Wakorintho, kila kusanyiko lina roho inayokusanya. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 5, ninaamini tunaenda vizuri. Wakorintho wa kwanza 5 anasema mstari wa 4, katika jina la Bwana wetu Yesu, katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yake. Kwa watu wanakusanyika na nani kijijini wanapokuwa kwenye Christmas, ulimwengu wa roho, na pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu. Ulimwengu wa roho, kusanyiko lolote nyuma yake kuna roho. Yaani hata ukiona watu wamegombana mtaani wamekusanyika, kuna roho ya ugomvi imewakusanya. Hata ukiona watu amepita nani msanii wamekusanyika, kuna roho imewakusanya. Unapoona watu ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu anafundisha neno la Mungu, watu wamekusanyika, kuna roho imewakusanya. So mimi nawauliza watu kwamba kama umekusanyika labda nyumbani, ni roho ipi imewakusanya? So watu wanatakiwa wakati wa sikukuu sio kwenda kufanya matambiko na kuchanganya vitu, hapana. Waende wakakusanyike kwanza kanisani, halafu waende nyumbani, wakijua wakikusanyika kwenye nyumba ya Mungu ni roho ya Mungu inawakusanya na itarudi nao nyumbani. Lakini vitu vingi vinatokea vibaya wakati wa Christmas kwa sababu watu wanaenda kukusanyika kama ndugu, hawakusanyiki pamoja na uwepo wa Mungu, hawakusanyiki pamoja na neema ya Kristo. Unakuta vitu vingi vinatokea, ulevi, uasherati, kusalitiana kimahusiano, vitu ambavyo vinamuuzi Mungu kwenye siku ambayo ilitakiwa imtukuze Mungu. Shetani ana nia ya kuharibu ulimwengu huu kwa sababu anajua ana muda mfupi.
Ulimwengu wa roho ukisoma katika Ufunuo 12 anasema anajua na wakati mchache, ana hasira kama nini na mankind, ana hasira kama nini na watu. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe vinaangaliwa sana. Kwa mfano, tunapoelekea mwisho wa mwaka, shetani anajua nguvu ya time and season, muda, majira. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, na shetani pia ni Mungu wa majira na nyakati kama Mungu wa dunia hii. Kwa anachokifanya ulimwengu wa roho, anahakikisha kupitia matukio haya ya sikukuu, anawapandia watu vitu vitakavyoharibu mwaka unaokuja. Haya matukio ilibidi watu wajitakase, wakae vizuri na Mungu, na mtu angalie dhambi zake, angalie vitu ambavyo haviko sawa, ameisahau familia au haendi sawa, angalie anaibia kampuni, angalie vitu ambavyo amekuwa akivifanya vinavyotaka kumfungia baraka tena mwaka unaokuja, aombe rehema, atengeneze na Mungu. Ulimwengu wa roho kuwe sio na laana inamfuata tena mwaka mwingine. Ulimwengu wa roho kuwe na baraka itakayomfuata mwaka mwingine. Kwa hiyo huu ni wakati wa matengenezo. Unapoenda huko kusherehekea, unapoenda kufanya nini, ni kutafakari kwamba njia zangu zikoje mbele za Mungu, kwa sababu maisha ya mtu yanahusisha na kile anachokifanya. Kama atapata mabaya, manake huku alikuwa anafanya mabaya, kwa hadhihakiwi Mungu. Anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. So akiomba rehema, hata kama alifanya mabaya, Mungu anaondoa yale mabaya, anamgeuzia mkondo, anaanza kuleta baraka badala ya laana na mabaya. So huu ni wakati ambao tunatakiwa tujue kwamba ulimwengu wa roho unamhusu Yesu, huyu aliyezaliwa leo. Ulimwengu wa roho unamhusu Yesu kwa sababu Yesu ni Mungu na Mungu ni roho. Hata kama alikuja katika mwili, lakini alikuja kwa nguvu za roho. Ndio maana ukisoma habari ya Yesu alipokuwa anaondoka, hakusema kwamba nitawachia makanisa au nitawachia wachungaji, alisema nitawaachia roho. Ukisoma ile Matendo 1:8 anasema kaeni mpaka atakapokuja Roho wangu mtapokea nguvu. Kwa nini aliahidi roho? Hakuahidi makanisa, hakuahidi wachungaji, aliahidi roho Mungu, kwa sababu alijua kabisa kama ninataka nimsaidie mwanadamu, matukio mazuri au mabaya yanayoendelea, nataka mazuri yaendelee, mabaya yakome kwa mtu, nitampa roho, kwa sababu roho wa Mungu ndiye anahusika na kuhakikisha mazuri yanakuja, mabaya yanaondoka. Na hivyo hivyo roho za mashetani zinahakikisha mazuri yanaondoka, mabaya yanakuja. Kwa tunamhitaji roho wa Mungu sana hizi nyakati, tunahitaji nguvu zake, tunahitaji uwezo wake, kwa sababu ulimwengu wa roho unategemea maamuzi tunayofanya. Hautasema Mungu akusaidie pasipo Mungu kuamua. Hata watu wanaosema wana Mungu walishafanya maamuzi ya kumwamini Mungu, wakampokea kama Bwana na Mwokozi, ndio Mungu anakuwa nao. Sio kila mtu anayejiita Mkristo Yesu yumo ndani yake au Kristo yumo ndani yake, ila yule aliyeamua kujicommit kwamba mimi nimeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ulimwengu wa roho, maamuzi yanakuingiza kwenye nafasi fulani ambayo ni nafasi ya kutetewa au ni nafasi ya kutawala au ni nafasi ya kubarikiwa. Mtu anatakiwa ajue mwisho wa mwaka afanye maamuzi yatakayomsaidia kuingia nafasi fulani ya ulimwengu wa roho itakayoanza kuachilia baraka za kimwili, baraka za kiuchumi, baraka za kimahusiano, baraka za muda wake. Kama alikuwa haoni vitu fulani ulimwengu wa roho, atakapofanya maamuzi ya kuwa karibu na Mungu ataanza kuviona. Kama mtu alikuwa hapati kazi, ataanza kupata kazi. Kama mtu alikuwa hapati mahusiano mazuri, ataanza kupata alikuwa hapati kibali ofisini, ataanza kupata kibali. Swala ni kwamba amefanya maamuzi gani kufanya maagano na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaweza ukageuza mkondo wa maisha mtu ambaye ilikuwa mabaya akaanza kuwa mazuri. Ulimwengu wa roho unahusika sana na kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa mfano, tuna majina ya urithi leo, kwamba majina ya urithi kwenye koo zetu. Ulimwengu wa roho, majina ya urithi sio kama majina haya unasema Emma au nani au Johnny. Ulimwengu wa roho, nikipewa jina la babu, ile ni assignment, ni spiritual assignment, nimepewa kazi ya kufanya babu aliyokuwa anaifanya. Ndio maana wengi wanapata matatizo yanayotokea huko. Babu alikuwa mlevi, alikuwa na pressure, alikuwa na sickle cell, alikuwa anapiga mke, alikuwa anafanyeje, lakini kumbe amepewa jina ambalo yule babu zile tabia alizokuwa anazifanya na hatazifanya. Alikuwa mganga. Unakuta ulimwengu wa roho, jina lina uwezo wa kumrithisha mtu tabia. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una uwezo wa kufanya kitu ambacho Mtu anafikiri kwamba akiwepo labda Uingereza au Marekani atafanikiwa. Sio hivyo. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Kama unafuatiliwa na kitu ulimwengu wa roho, iwe ni roho ya kichaa, iwe ni roho ya kufilisika, iwe ni roho ya ulevi, haiwezi kusema itashindwa kukufikia kwa sababu uko mbali na maeneo ambayo ilikuwa inakutesa. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana kwamba mtu hawi tu na maisha mazuri kwa sababu anahusiana na watu vizuri. Ni vizuri kuhusiana na watu vizuri. Mtu kuwa social sio kwamba atakuwa na uchumi mkubwa atakuwa. Mtu kuwa social sio kwamba atapata kibali ofisini. Ulimwengu wa roho unashangaa mtu anaenda kwa mganga ndiye anakamata kibali cha bosi. Mtu anaenda kwa mganga ndio anakamata promotion zote. Wengine wanaofanya kazi kwa juhudi hawawezi kuzipata kwa sababu sio juhudi ulimwengu wa roho, ila ni nguvu ulio nayo. Ndio maana Mungu alisema hivi, nimemuumba mtu kwa mfano wetu, mfano manake awe wa kiroho na kwa sura yetu, manake aendeshe vitu kiroho, akatawale. Manake kama unamwona mtu yote anatawala, iwe ni tajiri iwe ni maarufu, ujue kuna kitu amefanya ulimwengu wa roho. Sio tu kwa sababu amesoma, sio tu kwa sababu anaongea vizuri, sio tu kwa sababu ni mfanyabiashara mzuri au mwanasiasa mzuri au mhubiri mzuri. Kuna kitu ulimwengu wa roho anakuwa amekifanya kinampa uwezo. Kwa sababu anasema mtapokea roho, na akisha kuja juu yenu roho mtapokea nguvu. Roho yoyote iwe ya Mungu au ya shetani inakupa nguvu fulani ya kufanikiwa. So watu ambao wamekuwa wakileta matatizo sana katika ulimwengu huu ni watu ambao wanatumia nguvu za roho. Wako watu wanamiliki, kama ambavyo mtu anamiliki nyumba, anamiliki gari, anamiliki nini. Kuna watu wanamiliki nguvu za giza, wanamiliki majini, kuna watu wanamiliki mapepo ya kuharibu wengine, na watu wanawaendea kwamba nataka mume wa mtu fulani, anapewa jini la kumsaidia kumtoa yule mume aje kwa kahaba au aje kwa mtu ambaye ni mchepuko au nani, wanasema side chick huko nje. So unakuta maisha yanaanza kuharibiwa kwa sababu kuna watu wanamiliki nguvu za kiroho ambazo zinaendesha jamii behind the scene. Nyuma ya pazia vitu vinavyoendelea ndani ya jamii, unakuta hii jamii haijajua kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika. Kipo huko. Kwa mfano hapa watu wananiona naongea, lakini kuna mitambo huko, ikikorofisha kule mitambo, sina kitu ambacho watu watanisikiliza. Ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho. Ni chanzo kwamba usiudharau ulimwengu wa roho kwa sababu una elimu au una fedha au unaheshimiwa na watu. No, uheshimu kwa sababu utakapokatika kule ulimwengu wa roho, unakuta huku hata kama una kitu kinapukutika. Mtu alikuwa tajiri anafilisika, mtu alikuwa maarufu jina linakufa. Ulimwengu wa roho ndio unamwezesha mtu kufanya kila kitu kiende. Sasa ni vizuri kutegemea ulimwengu wa roho wa Mungu, kwa sababu upo ulimwengu wa roho wa shetani nao unawafanikisha watu, lakini kwa mateso. Kwa mfano nilikutana na mama mmoja anasema waliamua kumfanya kwa mtoto wao zezeta. Walikuwa na watoto 7, akaanza kutoa mate na nini na vitu hivyo ili wapate utajiri. Ukisoma katika Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Baraka ya Bwana ni nguvu ya kiroho. Baraka ni nguvu ya kiroho. Baraka ya Bwana utajirisha, haichanganyi na huzuni. Kwa shetani anaweza utajirisha ila atakupa huzuni. Ni kama mzee mmoja alikuwa analala karibu na shimo la choo kabisa, mtaani watu wanajua mzee mmoja hawezi kuendesha gari. Yeye ana baa zaidi ya 10, lakini hajaruhusiwa masharti na mganga kwamba aendeshe gari. Kwa anavaa ndala, anavaa kawaida, lakini yuko kila siku na baiskeli. Huji kumuona anapanda gari, hata akiwa na safari inabidi atumie usafiri wa baiskeli. Kwa nini? Ni tajiri, lakini kuna vitu vinamfanya awe kwenye huzuni, kuna vitu vinamfanya awe nani. Wengine wanafanya vitu vingi vya ajabu ambavyo vinawadhuru hata watu ambao walitakiwa. Kwa mfano, matajiri wengi wanapewa masharti ya kwamba usiwasaidie ndugu. Kwa anakuwa na fedha, wanaofaidi ni washikaji, watu wa nje, watu wa baa, lakini sasa ndugu zake ambao wanahitaji, unakuta huyu yuko juu ila ndugu zake wako chini na hawezi kuwasaidia kwa sababu zile fedha zina mkataba, in a spiritual realm zimepewa nani, akiwasaidia basi unakuta yeye anafilisika, anashuka. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu akimbariki mtu anatamani kila mtu aliye karibu afaidi ile baraka. Unabarikiwa na unakuwa mbaraka kwa watu wa chini. Ndicho ambacho Mungu anakitaka ulimwengu huo wa roho, kwamba watu waukimbilie. So lengo letu kama watumishi wa Mungu nini? Kwa sababu leo tunaona magonjwa, leo tunaona vitu vibaya vinatokea, Lakini Biblia inasemaje? Kwa sababu kuna vitu ni beyond nature, ni beyond human ability, ni zaidi ya uwezo wa mtu. Ulimwengu wa roho ndio unazalisha hivi vitu. Tunaona kabisa kuna viumbe visivyoonekana vinafanya kazi ya kuhakikisha kila kitu ambacho kina uwezo wa kumtesa mtu kabla hajafika kuzimu awe ameteseka hapa duniani. Yaani kama tunavyosema mbinguni duniani, basi kuna kuzimu duniani. Kuzimu duniani inafunuliwa njia ya magonjwa, mateso, vitu, watu wanashindana, wanachomana visu kwenye mahusiano. Sio hasira ya kawaida hiyo, kuna roho nyuma zinasababisha hivi vitu. Ndio maana tunawaita watu, kwa sababu Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Kwa nini atawapumzisha? Alijua kabisa kama wanasumbuka na kulemewa na maisha haya hawawezi kusaidika. Maana Yesu asingekuwa Mwokozi, kila mtu angekuwa anajiokoa mwenyewe. Kwa ulimwengu wa leo tunahitaji nguvu ya ziada ya Mungu ambaye ana uwezo wa kutufikia ambapo hatufiki, ana uwezo wa kutusaidia sehemu ambayo hatuwezi kusaidika. Tunahitaji neema ya kumtegemea Mungu. Ndio maana anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kwa sababu nikikutegemea wewe una uwezo kama mimi. Unaweza ukasema kesho utanisaidia kwa sababu unaona una fedha, lakini kumbe kesho hautafika. Unaweza ukasema kesho utakusaidia, kumbe kesho gari yako itaharibika kule unakoenda kunichukulia tena. Lakini Mungu hafungwi na usafiri, hafungwi na uhai, yuko milele, yuko kila siku. Yeye kama alivyokuwa jana, yupo hata leo na hata milele, yupo kutusaidia. Kwa tunapoambia watu mambo ya Mungu, tunawaambia kitu ambacho ni sio tu cha heshima, ni kitu wanacholazimika kukitafuta, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanatokana na Mungu. Iwe ni jinsia mtu alionayo, iwe ni nani rangi mtu alionayo, hakuichagua yeye wala sio wazazi wake, ni Mungu alimchagulia. Hata wakati wa kuishi huwezi kusema ninaishi miaka 1970 au ninaishi miaka ya 1940. Wakati ulio nao umeamriwa na Mungu, wewe ukupanga. Kwa maisha ya mtu, mwanzo na mwisho wa maisha yake viko mikononi mwa Mungu, ila anajua how are you. So huu ni wakati wa kurudi na kurejea kwa Mungu, na watu kulitafuta jina la Mungu na kutafuta uwezo. Na sasa hivi kumekuwa na wachungaji wengi, of course wanafanya kazi nzuri, lakini wanaofanya kazi iliyo sahihi ni wale wanaotafuta nguvu za kiroho. Ukikuta mchungaji hakusisitizi habari ya nguvu za rohoni, hakupendi, kwa sababu hakuna msaada atakaokupa. Yeye ni kama mwanasiasa, yeye ni kama mwanakijiji tu, ila mchungaji anakuwa na kitu cha ziada akikazania kile Yesu alichokazania. Yesu mwenyewe amekuja, ukisoma Luka 4 mstari wa 18 anasema akarudi Galilaya alipoanza kuhudumia watu kwa nguvu za Roho. Ndio hapo naona sasa anamwambia mtu mwenye ukoma nyosha mkono, unanyoka. Anamwambia mtu mwenye homa anaweka mkono, anapona. Mpaka wengine waliokuwa wamepozwa wanapasua dari wanaenda, anamwambia beba godoro, anabeba. Chochote alichokuwa anakifanya, sababu alikuwa na backup ya ulimwengu wa roho. Alifanya miujiza, alifanya uponyaji, aliwasaidia watu. Hata kuna wakati walimpelekea mikate mitano, alizidisha watu zaidi ya 5,000 wa kiume na wanawake kama estimation ya watu 20,000 walikula ile mikate mitano. Hao kwa sababu ulimwengu wa roho alikuwa na kitu cha kuzidisha kuliko kiwanda cha mwanadamu. So tunauhitaji ulimwengu wa roho, hasa ulimwengu wa Mungu wetu.
Tukiwa hapo hapo mtumishi, tunaona hivi karibuni sasa kuna madhehebu mengi sana, lakini kuna watumishi wengi sana ambao sasa wanahubiri tu ni mafanikio, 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 pasipo hata kuwahubiri watu kwamba wafanye kazi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Haya nao tunayawekaje? Haya nao ni mafanikio ya kiroho ama ni ya kibinadamu?
Mafanikio pasipofanya kazi ni uongo, kwa sababu unasema utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Mungu anabariki kazi ya mikono. Mungu habariki mtu, anabariki kazi ya mikono. Mungu anabariki, narudia tena, kazi ya mikono. Kama mhubiri anafundisha mafanikio ni vema, ila wafundishe watu sahihi kwamba wakafanye kazi ili Mungu aibariki. Kwa sababu mhubiri lazima wavute watu kwamba msifanye kazi pasipo baraka ya Mungu. Hataki sasa wavute kwamba tegemeni baraka mwache kazi. Hapana. Vyote hivi viwili vinahusiana, kwa sababu hata Musa hakuigawa bahari pasipo fimbo.
Mtatambuaje?
Lazima anauliza una nini mkononi? Wewe una nini? Na management. Una nini? Mimi na engineering. Una nini? Mimi na biashara ya samaki. Hicho hicho Mungu ndio atakachotumia. Hata alipombariki Petro, ukisoma Luka 9, Luka 5:9, Luka 5 anasemaje? Anamwambia Petro, shusha nyavu kilindini. Maana yake Petro alikuwa na nyavu, alikuwa na boti pia.
Manake alikuwa na shughuli ya kuifanya. Ndio Yesu anaibariki. Petro anamwambia tumehangaika usiku kucha. Kazi na baraka vinategemeana. Mungu hawezi kukubariki pasipo kazi. Ni sawa na kusema namwambia mwanamke kwamba utazaa halafu hana mume. Atazaeje wakati hana mume? Lazima atafute mume ndio nimwambie utazaa. Kama amepata tatizo la kuzaa wakati ana mume, hapo ni sawa. Lakini ukisema nina tatizo la kuzaa halafu huna mume, bado hatujafanya kitu. Kwa sababu
Lakini tunaaminishwa siku hizi makanisani, hasa makanisa ya kiroho haya, tunaaminishwa sana mwaka huu hautaishi, utaendesha gari wewe, mwaka huu utafanya hivi, utajenga nyumba, badala ya narudi pale pale, badala ya kuhubiri kwamba tufanye kazi ama tushike neno, kwa sababu neno siku hizi halihubiriwi, yanahubiriwa mafanikio tu, mafanikio tu.
ndio sawa.
Sasa nina mashaka na haya mafanikio, ndio maana nimekuuliza haya mafanikio, ama tutayatambuaje kwamba haya ni mafanikio ya kiroho?
Mafanikio ukisoma Yohana wa kwanza, ukisoma Yohana wa kwanza 3, waraka wa kwanza wa Yohana 3 anasema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote. Unajua kwa nini watumishi baadhi wanasema watu wafanikiwe? Kwa sababu watu hawawezi kufanikiwa pasipo kutegemea nguvu ya kiroho kama nilivyosema. Sasa wanawavuta watu kwamba wasifanikiwe kwenye uganga, kwenye ushetani. Mtu anakuwa HO au anakuwa CEO, anakuwa managing director, anatafuta mganga. No, ndio hiyo tunayosema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono, lakini usitegemee baraka za ulimwengu mwingine. Njoo kwa Mungu, Mungu akubarikie. Ukisema mtu atapokea gari mwaka huu kabla hujaisha, si kila mtu anaambiwa hilo. Neno linatoka kwa mtumishi wa Mungu ni kwa ajili ya watu fulani ambao wametegemea. Kwa mfano nikisema tubuni, sio kila mtu ametenda dhambi. Kwa nikisema mtu atapokea gari, lazima yupo ambaye atapokea gari, ambaye yeye yuko kwenye level hiyo ya kupokea gari. Sio wote kwamba sasa watapokea magari wakati hawako kwenye level ya uchumi huo. Lakini niseme hivi, vitu vya muhimu ambavyo watumishi wa Mungu wanatakiwa balance, kwamba wanapoambia watu mambo ya baraka, waambie njia za baraka, wasiwabariki tu pasipo kuambia hizo njia za baraka, kwamba lazima wafanye kazi kwa bidii, wawe waaminifu maofisini, wafanye vitu vya ziada. Kama ni mtu ana mshahara, asitegemee tu mshahara, aandae na project, afanye na vitu vingine. Vile vitu anavyovifanya, hata shetani alimwambia Mungu, nimeona Ayubu umembarikia kondoo, ngamia, nini umembarikia. Kwa Mungu alimbarikia Ayubu vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Lazima mtu afanye kazi ili Mungu aibarikie ile kazi. Kwa hivi vitu vinatakiwa viwe kwenye balance. Hata ukienda kwenye nini, kwenye mizani ina sehemu mbili. Mizani inasema ukienda kununua nyama unakuta kile kitu amekiweka kule, kama ni kilo moja cha wanaweka kiuzito cha kilo moja, kwamba huyu ni kilo moja nyama inawekwa kule, ikisha balance wanajua kabisa hii ni kilo moja. Kwa mafanikio yanayohubiriwa ya balance na kazi inayofanyika. Mtu asije akasema sifanyi kazi nimebarikiwa. Kwanza Biblia inasema na asile asiyefanya kazi, asiyefanya kazi na asile. Mungu mwenyewe asupport. Kama Mungu tu mwenyewe alifanya kazi siku 7 kwa nguvu, tunaona ulimwengu mkubwa ambavyo watu wanatamani wakimbie huku waangalie jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu kwa namna ajabu, milima, futures mbalimbali. Alifanya kazi Mungu. Hawezi kusema anatubarikia pasipo kazi. No, hilo sio la kweli. Ni hivyo mtu wa Mungu. Kwa kazi lazima ifanyike ili Mungu aibariki. Nini? Kwa sababu kazi inategemea baraka ya Mungu pia. Mtu anaweza kwenda kufanya kazi shambani, Mungu asipoleta baraka ya mvua na rutuba, unashangaa ile kazi iko bure. Kwa kazi inatakiwa, ila bado Mungu anahitajika katika ile kazi, kwa sababu kazi itakuwa bure pasipo Mungu. Ndio maana anasema watu wakiujenga mji wafanya kazi bure, Bwana asipoujenga. Watu wakiulinda mji wafanya kazi bure, Bwana asipolinda.
Sawa. Ulimwengu wa kiroho nitajuaje sasa? Labda mimi ndo kwanza nimeanza kuhubiriwa hizo kwamba watu wanafanikiwa kiroho, lakini na pengine umeeleza pale kwamba kuna mwingine anatumia njia hizi, lakini kuna wakati tunaona ambaye hata sio wa kiroho anafanikiwa zaidi kuliko wa kiroho. Hiyo imekaaje?
Hakuna mtu ambaye hawezi kufanikiwa. Ni sawa niseme hivi, ukisema wa kiroho anafanikiwa, asio wa kiroho anafanikiwa kuliko aliye wa kiroho.
Na sio wa kiroho.
Wote ni wa kiroho, ila hawa wako kiroho cha dunia hii.
Kisoma Biblia inasema hivi, mkuu wa ulimwengu, Yesu alisema katika, yuko mkuu wa ulimwengu. Ulimwengu huo hujiendesha wenyewe. Kama mtu hana Mungu asali, bado kuna nguvu inamwendesha. Hakuna mtu anaweza kuwa na milioni 100 pasipo Mungu, asipotegemea mganga. Hakuna mtu anayeweza kuwa na bilioni za fedha asiyetegemea, iwe ofisini, iwe kwenye biashara. Lazima kuna nguvu ya kiroho ameitafuta inayosukuma mafanikio yake, kwa sababu haikanushiki. Haikanushiki. Waefeso 1:3 anasema baraka zote ziko ulimwengu wa roho. Kama mtu amebarikiwa kuwa na afya, amebarikiwa kuwa na uchumi mkubwa, amebarikiwa kuwa na wafanyakazi hata 500 amewajiri, kuna nguvu ya kiroho anaitumia. Sema watu wanafikiri watu wa kiroho ni hao wanaosalisali. No, watu wa kiroho ni wote wanaofanikiwa. Mtu yoyote anayefanikiwa lazima akutane na nguvu ya kiroho. Lazima akutane na nguvu ya kiroho. Kwa ni swala tu yuko wapi kwa Mungu? Kwa sababu watu wanafikiri wa kiroho ni wale wanaosali tu. Hapana. Hata watu wanaotumia nguvu za giza ni wa kiroho. Hata watu wanaotumia nguvu hizi za majini na nini ni watu wa kiroho, kwa sababu ni viumbe hivi. Ulimwengu wa roho in short unatawaliwa na nguvu za kiroho. Ulimwengu huu wa mwili unatawaliwa na nguvu za kiroho. Ndio maana anasema katika Efeso kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ulimwengu wa roho. Kupigana kwa mtu awe na maisha mazuri, kinachomzuia ni ulimwengu wa roho. Ila akitoa sadaka, kama amemtoa mwanae au ametoa ng'ombe kwa mganga, ule ulimwengu wa roho unamruhusu, si ametoa sadaka. Ndio maana leo hii watu mtaani wanasema vibaya sadaka, wachungaji wanaibia sadaka, lakini hawajui ulimwengu wa roho. Sadaka ni kusujudu, kwamba mimi na mali yangu ninamheshimu Mungu, kwa ninampa yule atakayenifanikisha ulimwengu wa roho. Kwa wenzetu wanatoa sadaka kwa waganga na kwenye nani nyingi za wachawi, ndio wanafanikiwa, kwa sababu ni kusujudu. Yesu alijaribiwa majaribu matatu. Ulimwengu wa roho alipokutana na shetani, shetani alimwambia ukinisujudia. Sasa kumsujudia shetani ni kujidhabihu, kujitoa sadaka.
Unaweza ukatofautisha hizo nani hiyo mafanikio ya kiroho na ya kimwili, unayatofautishaje?
Mafanikio ya kiroho na ya kimwili hayana tofauti. Mafanikio ya kiroho na kimwili hayana tofauti kwa sababu yani iko hivi, ni sawa na kusema hivi, nimefanikiwa kupumua leo, sitajivunia mwili na figo na nini, nitaanza kujivunia roho yangu kwamba ipo na mimi kwanza. Mtu yeyote hawezi kusema nimefanikiwa kimwili sijafanikiwa kiroho. No, kama mimi mwenyewe hapa ninaishi, nimefanikiwa kwanza kuwa na roho. Roho ikinitoka hapa mimi ni marehemu, hata kama sina sukari, sina pressure, yani sina ugonjwa wote. Roho ikinitoka siwezi kuwa na mafanikio hata ya kuishi kimwili. So hata kiuchumi hivyo hivyo, lazima kuna roho inaendesha uchumi, kama ambavyo kuna roho inaendesha mwili, kuna roho inaendesha uchumi, kuna roho inaendesha mazingira yote ya ndoa, kuna roho. Ndio maana kuna watu wanashangaa wanakuwa na ndoto zingine ambazo hujamwalika mtu, hajakutongoza, lakini unaota ndoto mtu anazini na wewe, anashiriki na wewe tendo la ndoa, kwa sababu ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho upo mpaka kwenye mambo haya ya kushiriki tendo la ndoa na vitu vingine. Ulimwengu wa roho upo na unaamua mpaka mahusiano ya watu. Ulimwengu wa roho upo. Lakini sasa ukija katika ulimwengu unaoonekana wa mwili, mtu ana tafsiri tofauti kwamba huu ni uvimbe. Lakini ukisoma katika Luka 13, Yesu anasema alipokemea pepo bubu, yule bubu alinena. Wewe ulimwengu wa mwili unasema huyu ni bubu, kumbe nyuma kuna pepo limempa ububu. Ulimwengu wa mwili unasema huyu ni tasa, kumbe kuna pepo limempa utasa. Ulimwengu wa mwili unasema huyu ni kipofu, kumbe kuna pepo limempa upofu. Ndio maana Yesu aliondoa matatizo kirahisi, maana nguvu yake ilianza kwenye chanzo cha matatizo ambapo ni ulimwengu wa roho.
Sawa. Mtazamaji wa Star TV, kama uko pamoja na sisi, kipindi kiko hewani.
Amen.
Niko na mtumishi anaendelea kufafanua. Tuko kwenye majira haya, bado tuko kwenye sikukuu, lakini pia tunaelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunajadili mambo ya kiroho, anatupitisha hapo.
Amen.
Naam, hebu tuangalie kitu kingine pale ulisema nani chanzo cha mafanikio, lakini ni chanzo cha matatizo.
Chanzo cha mafanikio na chanzo cha matatizo vyote viwili vinatoka ulimwengu wa roho.
Chanzo cha matatizo. Cha matatizo, Ulimwengu wa roho.
Kwamba shetani usipomsujudia atakutesa na utawatumikia wengine. Ndio maana kuna watu wengine, kwa sababu wengine wametafuta nguvu za giza, wao ni watumwa wa zile nguvu.
Hata binti mdogo akitafuta nguvu ya kiroho atamtumikisha baba, kama ni tajiri. Ataiacha familia yake, anapeleka fedha kwa yule binti. Chochote anachosema, naomba milioni 1, naomba nini? Kwa sababu amemkamata akili ulimwengu wa roho. Moyo wake utafanya kile ambacho ananuiziwa, kile ambacho
Madhara yake ni yapi?
Madhara yake ni kwamba nafasi aliyo nayo kifamilia haitakuwepo tena. Atafaidi yule binti ambaye yuko nje, ambaye ana nguvu ya kiroho. Kama yule mama ambaye ndiye mke wa yule baba hana nguvu ya kiroho, anapokonywa. Watu wengi wamepokonywa waume hivyo kirahisi, kwa sababu mabinti wamejifunza ulimwengu wa roho kwamba una nguvu. Anaweza kwenda mganga akamtengenezea, akimpenda baba ambaye ana fedha, anakamata moyo wake, anaanza kuishi naye, na familia ile kule inaanza kuharibika. Yule baba peleki matumizi, akikutana na mke wake ambaye ni mke wake anampiga au kumnyanyasa, lakini kule anakuwa mpole, hata akiambiwa oshe vyombo anaweza akaosha.
Inawezekanaje mtu ambaye amezama kiroho alafu akaja mtu akaenda kwa mganga wa kienyeji akamteka?
Hawezi kumteka mtu huyo, kwa sababu Luka 10:19 inasema nimewapa mamlaka ukanyaga nguvu zote za kiroho za yule mwovu, hakuna kitakachowazuru.
Pakoje?
Inategemea sasa huyu mtu yuko kwa Mungu kweli. Kama aishi maisha unafiki, anaishi maisha utakatifu na anamcha Mungu, hawezi kuguswa. Kama mimi hapa, mtu yeyote hawezi kunigusa. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja, niliwaambia wachawi kwamba walikuwa kuna eneo walikuwa wanatengeneza mvua, yani mkifanya mkutano mvua inakuja inapiga vitu, vyombo inasambarika. Nikamwambia hamtaweza kabisa. Watu waliona dhoruba ile, nikamwambia hii dhoruba itarudi, haitanyesha. Nikamwambia msikimbie. Watu walikuwa unani, nakumbuka siku hiyo tulikuwa na Boni Mwaitege, walijua ni utani kabisa. Niliamuru ile mvua ikatawanyika, kwa sababu ilikuwa ni uchawi, hakuna kilichozurika, vyombo vikawa salama, mahema yakawa salama. Kwa nini? Ulimwengu wa leo nilijua wapo rain makers wanaotengeneza mvua, wanaweza wakaleta mvua kama ambavyo tulipewa hicho kijiji, kwamba wanahistoria, mhubiri akija wanamtimua kwa nguvu hivyo, lakini tulidhibiti na haikurudi tena. So anasema hakuna kitakachowadhuru mtu amkimbilie Yesu. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu. Ukisoma Zaburi 46 anasema Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena. Tuko hapa ili watu wamkimbilie Mungu kwa njia ya toba na kwa njia ya wokovu. Tuko hapa ili watu wamkimbilie Mungu katika chochote. Sasa hivi tunasema waganga hawana kitu ambacho wanaweza kuwasaidia watu kama Mungu anavyoweza kuwasaidia. Kwa watu wasije tu kanisani kusali, hata wanapotafuta kazi tutawaombea watapata kazi. Hata wanapotaka watoto tutawaombea watazaa watoto. Mungu alifungua tumbo la Sara, alifungua tumbo la mke wa Manoa aliyemleta Samson. Mungu alifungua tumbo la mama aliyemzaa nani? Yohana Mbatizaji. Mungu anafungua chochote kile. Kuna maana sasa utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Mtu anapomtafuta Mungu, chochote anachokihitaji atapata, kwa sababu Mungu ni yote ndani ya yote.
Mtazamaji wa Star TV, nadhani umeelewa ufafanuzi wa mtumishi hapa. Sasa mtumishi, tunaelekea mwisho wa mwaka. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Hapa katikati tumepita matukio mengi, kuna ajali, kuna watu wamepoteza maisha. Nafasi yenu kama watumishi wa Mungu iko wapi?
Nafasi yetu kama watumishi wa Mungu ipo katika namna ya kuambia watu shetani anakuja kwenye maisha ya watu kwa njia wanaofanya uchawi. Anakuja kuiba uhai, anakuja kuiba kazi, anakuja kuiba ndoa. Lakini Yesu anakuja ili wawe na uzima na vyote vilivyoibiwa virudishwe. So tunasimamaje kwenye majanga haya yanayotokea, ajali na vitu vibaya? Tunasimama kwa kuambia watu wamkimbilie Mungu. Wanapomkimbilia Mungu, ulimwengu wa roho unakuwa mmoja na Mungu. Ukisoma Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kila mtu anayeokoka yumo ndani ya Yesu. Kwa kama utamshambulia yeye kwenye ajali, unamshambulia Yesu. Kama utamshambulia yeye kwenye afya, unamshambulia Yesu. Kama utamshambulia, ndio maana anasema vita vyenu si vita vyenu, ni vita vya Bwana. Ila lazima muwe mmejicommit kwa Bwana, awe Bwana na Mwokozi. Kwa sio swala la kuitwa tu Mkristo, mtu aamue kuokoka. Kuokoka manake kujikabidhi kabisa kwamba sio mimi naishi tena, bali Kristo ndani yangu. Kama nitaishi maisha yangu nimejiweka ndani ya Kristo awe wa kwangu. Ndio maana tunatangaza hizi habari njema. Hata hapa tupo kutangaza kwamba kila anayetusikia amkimbilie Yesu, awe ndani ya Yesu, hata kuwa tena ndani ya ajali. Hata akiwa ndani ya ajali, Yesu atamtoa kama Daniel alivyotolewa kwenye tundu la nini? La simba. Akiwa kwenye tatizo lolote, Yesu atakuwa responsible, kuwajibika moja kwa moja. Lakini hata kama Mungu ni Mungu wa wote, hawezi kuwajibika kwa wote. Ndio maana anasema anawapenda wale wampendao.
Sasa tunampenda kwa njia ya kutubu dhambi na kuacha maovu ambayo yeye hapendi. Maana tukimpenda Mungu tutaishika sheria yake. So tunawasaidia watu wa ulimwengu kwamba mabaya yataendelea, yatakoma tu kwa watu ambao wanajikabidhi kwa Mungu. Na hizi ni nyakati ambazo maovu yameongezeka sana. Watu wengi zamani ni watu wachache walikuwa wanatumia ngozi giza. Sasa hivi ni watu wengi sana. Hata watoto wadogo wanaoperate kwenye uchawi. Uchawi umekuwa advanced mno. Mno, sio tu kwenye ilizi na nini, mpaka kwenye mtandao watu wanaroga picha za watu, wanaroga video ambazo watu wanaziweka status TikTok, sijui wapi, Instagram, Insta, wanaziroga. Kumekuwa na advanced technology ya kipepo ya kuwafanya watu wao kwenye matatizo makubwa. Ndio maana matatizo yatazidi zaidi. Anasema ondoka mwangazi wa kuwa nuru yako imekuja, Bwana atakuzukia wewe uliye tayari kutubu na kumfuata. Lakini giza litaifunika nchi. Giza maana yake matatizo. Na kabila za watu zitafunikwa na giza kuu. Lakini Mungu yuko tayari, naye ametoka kupitia watumishi wake kunyosha mkono wake kuwasaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali. Haijalishi mtu anako. Mimi nimeombea mpaka watu wenye kansa wamepona. Nimeombea furahisha hapo mtu mwenye HIV amepona kabisa, kaenda hospitali kapona. Nimeombea vichaa zaidi ya 9 wamepona kabisa. Binti mmoja alikuwa anakula mpaka kinyesi chake, sasa hivi ameolewa yuko Geita, kapona kabisa. Alitusumbua zaidi ya wiki 3 tunashindana ulimwengu leo, lakini hatimaye akaja kufunguka. Mungu yupo. Mungu yupo. Anasema katika ile Yohana 17 mstari wa 3, wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Mungu yupo. Anasema yeye ni yeye yule jana leo, kama aliwasaidia watu mpaka Lazaro alifufuka aliyekufa siku nne. Yesu hajabadilika, yupo na anatoa neema. Anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Utukufu wa Mungu jizirisha duniani utakuwa mkubwa nyakati hizi kuliko kama ambavyo shetani ya maovu yamezidi, basi Mungu neema yake pia imezidi nyakati hizi. Kwa watu wanatakiwa tu wawe na nidhamu na wawe na kiu ya kwamba kimbilio ni Mungu. Ni Mungu tu atatosha kuwasaidia kutoka kwenye matatizo. Ni Mungu tu atatosha kuwanasua kwenye mitego ya mwovu. Ni Mungu tu anatosha kuwatoa waliopo hospitali, kuwatoa waliopo kwenye majanga ya ndoa, kuwatoa walio kwenye addiction. Mtu anakuwa addicted na madawa, suluhisho lipo, asiseme imeshindikana, niko hivyo. No, suluhisho lipo. Hakuna kinachomshinda Mungu. Kila nila inavunjika ndani ya jina la Yesu. Kila nila inavunjika Roho wa Mungu anapotia mafuta, nila zinavunjika. Mimi nimeona watu, kuna kijana alikuwa anatumia madawa kulevya miaka 10. Sasa hivi anamtumikia Mungu, hajatumia. Anasema hasikii tena ile hamu. Hasikii tena. So hata zile nyumba ambazo wanawekwa hazitawasaidia, zinawasaidia tu kukaa kwamba wana nini isolation, lakini wakimkimbilia Mungu, Mungu ndiye msaada. Maisha haya yalianza na Mungu. Na mtu akitaka amalize vizuri, aendelee na Mungu na amalize na Mungu. Chanzo, mwisho na mwanzo wa maisha yetu viko mikononi mwa Mungu. Watu wanahitaji kujua ya kwamba tunamkimbilia Mungu hatuaibiki. Wanaomkimbilia Mungu hawezi kuaibika. Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu kwetu sisi. Tunaposoma neno la Mungu, Roho wa Mungu anaongea na watu. Hapa wananiona mimi naongea, lakini Mungu anaongea kwa sababu Mungu anamsaidia mtu kupitia mtu. Ukiwasikiliza watumishi wa Mungu, anasema Luka 10:16, awasikilizeni anisikilize. Yeah. So haya majanga yapo kabisa, na watu wakiwa wanaokoka hivi, tunaomba watapona. Ikiwepo kwa mfano, akiwepo mtu mmoja tu aliyeokoka kwenye basi, ameokoka vizuri, wachawi wanakuja kuloga ajali itokee mwisho wa mwaka wafanye makafara. Impossible, haiwezi kutokea. Mungu hawezi kuruhusu mwanae afe na wengine wenye dhambi. Wale wenye dhambi watanusurika kwa sababu mwanae yupo. Maana nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Mtu yote aliyeokoka ni nuru. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru manake ni watu mnaoondoa matatizo. Manake ni watu mnaoleta suluhisho kila sehemu hiyo. Na ndivyo inavyotakiwa wapendwa wa leo, watakatifu wa leo, wawe kwenye nuru kweli, waache kujichanganya na uovu, ili Yesu adhihirike kamilifu. Maana Yesu alivyo ulimwengu wa leo ndivyo tulivyo sisi. Kama alivyo na mamlaka, kama alivyo msaada, kama alivyo kimbilio, ndivyo watu wa Mungu wanatakiwa wawepo mahali popote wanapokwenda.
Kuna tofauti ya kuyatazama haya mafanikio kwa jicho la kiroho na kwa jicho la kimwili.
Yes.
Naam.
Kimwili watu wanasema huyu mtu ana mvuto sana. Kumbe ulimwengu wa roho kuna nguvu ambayo inampa huo mvuto. Awe ni mwanamuziki, awe ni mwanasiasa, awe ni mhubiri. Watu wanasifu matokeo, lakini walio ulimwengu wa roho huwa wanasifu vyanzo. Anasema ana jini kali. Kwa Mungu anasema oh, roho wa Mungu anamtumia sana. Lakini hao wa mwilini watasema Labda mtumie mwalimu fulani aisee, yani ana ufahamu sana, lakini hawajui ule ufahamu ni roho wa ufahamu anayempa ufahamu. So watu wa mwilini hawajui, wanajua tu matokeo, lakini watu wa rohoni wanajua matokeo na chanzo cha matokeo. Kwa kwenye ulimwengu huu kuna watu ambao wanajua tu kinachotokea, na kwenye ulimwengu huu pia kuna watu ambao wanajua chanzo cha vyote vinavyotokea ni nini, kwa nini, vinasababishwaje mpaka vinatokea. Ndio tunatakiwa turudi kwenye origin. Mungu alitupa heshima kila mwanadamu ajue chanzo cha kinachotokea, ili asife tu kama mnyama, awe kama mtu wa kupotea. No, ajue hiki kikinipata kwenye ugonjwa, hiki kikinipata kwenye mahusiano ni nini ulimwengu wa roho. Hiki kikinipata ndoto, nimeota, naota shule ya msingi, nimeota nafukuzwa, nimeota naumwa na nyoka, ni nini ulimwengu wa roho? Itazaa nini? Ukiufahamu ulimwengu wa roho unakuwa huru hata kutoka nje ya matatizo. Lakini kama ufahamu ulimwengu wa roho utakufa na kitu ambacho ilibidi usife nacho. Utaibika na aibu ambayo ilibidi isikuaibishe. So tunaona kabisa kuna neema ya ajabu sana. Kuna neema ya ajabu sana. Watu wanapofahamu ulimwengu wa roho wanaanza kufahamu njia ya kutoka kwenye matatizo, na wanapofahamu ulimwengu wa roho wanaanza kufahamu njia ya kuingia kwenye mafanikio. Tena mafanikio si haya ya kuwa ndugu, ya kutoa makafara, no, mafanikio ambayo kila mtu atakufurahia. Anasema nao utakuwa msingi wa baraka wa vizazi vingi, Isaya 58:12. Yes. So ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa Mungu. Kwa mtu akiwa wa Mungu ameanza ufahamu ulimwengu wa roho ulio sahihi. Ulimwengu wa roho sio tu ulimwengu wa Mungu niseme, na hata shetani ni mungu wa dunia hii. Kama mtu hafahamu mambo ya Mungu, lazima anatawaliwa na shetani. Hata mtu ambaye sasa hivi ukikutana naye mtaani, mimi shetani simpendi, lakini shetani bado anamtumikisha. Utaona tabia za shetani, aidha ni ugomvi, ni pombe, ni uasherati, ni nini. Utakuta kuna tabia anazo yeye mwenyewe hazipendi, yeye mwenyewe anaibika, amekamatwa na mke wa mtu. Unaona ni vitu ambavyo yeye mwenyewe hakutegemea, alifikiri ni starehe, kumbe ni kitu ambacho kinamta. So niwaalike watu kwamba tutakuwa na kitu kizuri ambacho tunakifanya kuombea taifa hili. Ulimwengu wa leo tunaona Mungu anatupa sisi kama watumishi wa Mungu kuliandaa taifa kwa ajili ya uchaguzi na mambo yanayoendelea, kwamba tutakuwa na mkutano wa kuombea taifa hili tarehe 27 hapa Igoma Mwanza, ambao natamani niwaalike watu wengi. Tutaombea wagonjwa, nimepewa hiyo neema. Tutaombea wenye matatizo ya kazi, tutaombea matasa, lakini lengo letu kubwa ni kumwombea rais atakayekuja, ni kuombea mabunge na waziri, structure yote ya kiserikali kama Mungu alivyotupa kulibeba taifa. Itakuwa tarehe 27 mpaka tarehe 1 ya mwezi huo mpaka tunapoingia mwaka mwingine. Na ni wakati wa muhimu sana, kwa sababu mwaka unapoanza mwingine lazima mtu auandae ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio chanzo cha matokeo. Basi ni muhimu sana tuje wote tushiriki neema. Mahali popote ulipo unaweza ukapiga simu tukakupa utaratibu na jinsi ya kufika. Uwe mbali uwe karibu, Mungu atakusaidia na atakuhudumia, utapokea neema ya ajabu sana. Lakini kumbuka tunaliombea taifa, tushirikiane. Hiyo haina dini wala haina upagani. Wote kama wananchi wa Tanzania tunawajibika kumwomba Mungu aweke vizuri viongozi wa kiroho walio sahihi, ambao wataleta, ambao Mungu aliwakusudia kuleta vitu fulani vizuri kielimu, kimafanikio kwenye kila nyanja maisha. Tunaamini anasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo chochote tutakachomwomba Mungu atatupa. Bisheni mtafunguliwa. Kama kuna milango tunataka ifunguliwe ya mafanikio, basi tutaibisha kwa njia ya maombi. Tuombe pamoja. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la wakijinyenyekeza, mimi Mungu nitaiponya nchi. Kwa ni wakati wa kuomba kwa ajili ya kuiponya nchi. Kumbuka usisahau ni tarehe 27 wiki hii, maana yake kesho. Ni kesho.
Kesho.
Yeah, ni kesho. Tarehe 27 mpaka tarehe 1 tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kuombea nchi yetu. Karibu sana, ni Igoma Mwanza, kwa Nabii Deo Njeni Mwasambamba kwenye huduma ya LGM mbinguni duniani. Usisahau, karibu sana. Na ninawakaribisha watu kwa sababu Mungu ameniambia utakuwa na uponyaji wa pekee. Kama hujawahi ona Mungu anaponya, njoo umuone kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Alichoahidi ataenda kukifanya kwa jina la Yesu Kristo. Lakini jiandae, wewe ni mwanafunzi, ni mfanyakazi, wewe ni mfanyabiashara, jiandae kuvuka mwaka chini ya nguvu za Mungu. Andaa ulimwengu wa roho, ujue kinachoshindana na wewe Kinatoka ulimwengu wa roho. Efeso 6 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Mungu awabariki sana.
Neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania ni kwamba nyakati zimebadilika, na hata hivi tunaelekea mwisho wa nyakati ambazo ulimwengu wa roho unahitajika sana ufuatiliwe, kwa sababu matatizo yatazidi sana kwenye kila eneo, kwamba Mtanzania ajue kabisa kimbilio ni Mungu, sio uganga wala uchawi. Kimbilio ni Mungu ambaye sasa hivi tunasherehekea kwamba amezaliwa. Alizaliwa kwa ajili ya kutatua matatizo. Ukisoma Matendo 10:38 anasema alitiwa mafuta na Mungu akawezeshwa na Roho kuwasaidia watu na kutenda mema kila mahali alikokwenda. Na leo tunampateje huyo Yesu atusaidie ulimwengu wa roho? Kupitia watumishi wake. Mungu, narudia, anamsaidia mtu. Kama kweli unataka Mungu akusaidie kupitia mtu wa Mungu. Watu wa Mungu wamebeba agano la msaada wa Mungu kutiririka kwa watu, kuelekea kwa watu. Kwa watu wamkimbilie Mungu, hasa huu mwisho wa mwaka, kabla mwaka 2025 ni mwaka wa baraka ambao mambo mengi ambayo yalikuwa yamefungwa kwa watu yatafunguliwa kama watamtafuta Mungu aliye na funguo hizo ambazo ziko ulimwengu leo. Kupitia kuombewa vitu vitafunguka.
Kuna mtazamaji anakutazama hapo, pengine sasa muda umeisha, lakini angetamani sasa akupate, anakupataje?
Ndio. Namba tunaitumia ni namba ya Voda 0756, namba ya Voda 0756 28 52 65, 0756 28 52 65, 075 0756 0756 28 52 65, 0756 28 52 65. Mungu awabariki na Mungu awe pamoja na nyie mahali popote ulipo.
Amen.
You are blessed. Amen.
Amina, amina. Mtazamaji wa Star TV, mpaka hapo tunafika mwisho wa kipindi chetu, lakini kwa niaba ya mtayarishaji Emmanuel Makuliga, mimi nilikuwa tu mchokoza mada. Mpaka hapo niseme kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.